Vyuma, na baada ya kuwekwa hivyo vyuma tulipita tukatoa elimu kwamba umeme huu chini yake msifanye kilimo. Sasa wale wote walioanzisha kilimo eneo hilo la umeme mkubwa, pale ulipolima, naomba wewe mwenyewe ukafyeke mwenyewe. Yaani TANESCO hata mmoja hata kuja kufyeka. Hatutaajiri mtu kumlipa pesa kwenda kufyeka hilo eneo lako ulilolima. Yaani wewe mwenyewe kafyeke. Mbaya zaidi, majina yote tunayo. Majina ya wakulima wote tumeshachukua waliolima pale. Kwa hiyo sisi hatutumii nguvu, tunawakumbusha hivi: eneo ulilolima mpunga kwenye umeme wa chuma, umeme mkubwa, wewe kafyeke. Tunakupa siku 7 kuanzia leo. Siku 7 tu. Baada ya hapo tutakayepita hajafyeka, nitakuja na polisi, atatafutwa, labda ahame kijiji, ahame Kahama nzima, ahame. Atatafutwa kwa udi na uvumba. Ukishapatikana tutamleta hapa ofisini kumwandikisha kwamba huyu amekamatwa kwa kuhujumu miundombinu ya eka polisi. Tutamfungulia hiyo kesi. Kurudi kwake sijui. Kurudi kwake ni mpaka atakapothibitika hana kosa, na akiwa na kosa huyo ni magereza. Jamani, sitani. Jamani, sitani. Mimi ndio afisa usalama wa TANESCO mkoa wa Shinyanga. Lazima muelewe, niko serious na ninawaambia watu wakafyeke mazao yao waliolima. Tena uzuri saizi bado ni madogo sana. Wakafyeke. Wengine ndio nimekuta wanapanda panda, na wanapanda, wengine wameenda kuchukua neti wameacha na mbegu ziko pale. Wamefuata neti kwanza. Ili akitoka kwenye neti aje aendelee nini kupanda. Sasa akadubue mwenyewe. Kwa sababu zile mbegu ni ndogo sana, hata kufyeka uwezi, maana yake ni kudubua, si ndio? Ukiziacha zikaendelea kuota, tunajua hujafyeka wala hujaondoa, tunakukamata. Usitegemee kuvuna, yani hakuna kuvuna mwaka huu. Eneo la umeme mkubwa hautavuna. Hautavuna, nasema hautavuna, niko serious. Weka dubua mwenyewe. Lengo ni kwamba serikali lazima imlinde mwananchi. Uwezi ukafa tunakuona. Hatuwezi kukubali mwananchi afe huku tunamuona kwamba huyu anajiua. Unajua hata kujiua unashtakiwa. Ukijaribu kujiua unashtakiwa. Na ukijiua na ukafanikiwa kuuawa, na hiyo sijui aidha ukajinyonga, lakini bado itafungua kesi huyu kwa nini amejiua. Itafungua tu kesi. Kwa hiyo kama wewe uko hai na umejaribu kujiua, lazima sheria ichukue mkondo wake.
Shahidi pale mmeweka majaruba mpaka kwenye njia ya nini? Ya umeme pale zile nguzo zinapofanya nini? Zinapita, si ndio? Sasa huo kuna itilafu zinatokea. Kwa mfano itilafu imetokea na ikajulikana labda shida ipo kwenye hiyo nguzo. Na imetokea hiyo itilafu labda ni usiku. Pata picha, wewe ndio fundi. Unakuja na gari usiku, gari inapitaje pale kwenye yale majaruba? Cha pili, wote tunafahamu kwamba umeme na maji havifanyi nini? Haviingiliani, si ndio? Yule fundi anayekuja kufanya pale matengenezo unamweka kwenye wakati gani akanyaga yale maji alafu apande akashikilie nguzo ya umeme? Atabakia salama yule bwana anaenda kule juu? Kwa jamani, tunaposisitiza haya naomba tuwe waelewa. Hatuwezi tukakataza tu kwamba watu wasi. Jamani, tunaomba muwe waelewa. Sio kwamba tunawakataza tu labda tuna manufaa na lile eneo, ni kwa usalama wako wewe kwanza, lakini pia na wale mafundi wetu wanaokuja kufanya matengenezo kuboresha miundombinu ya umeme, na wenyewe wawe salama, wafanye kazi katika mazingira ambayo ni salama. Na kuna wale wengine ambao ni wafugaji. Nimepita sasa hivi, tumetokea kwenye ile nguzo sasa hivi muda huu. Unakuta mtu anasafirisha labda mifugo au tela la ng'ombe, anapita kufuata nguzo moja baada ya Nyingine. Jamani, ule ni umeme, alafu ule umeme ni mkubwa. Sisi wenyewe ni mashahidi, kuna kipindi ukikaa pale chini ya ile nguzo utasikia unalia nzwi kama mdudu anapita pale. Sasa wewe unayepita nguzo kwa nguzo kwa nguzo, unatembea kufuata ile line. Ile nguzo kwa mfano ikatokea bahati mbaya ule waya pale juu, labda ile nini iliyoshikilia waya ikaachia, ule waya ukashuka na uko pale na mifugo yako. Utabakia salama jamani? Hauwezi kubaki salama. Kwa hiyo tuzingatie haya ambayo tunawaeleza mara kwa mara. Unapopita usalama wa kukatisha pale, pita kutokea upande huu unaenda huu, lakini sio unatembea huku unafuata nguzo baada ya nguzo. Tuzingatie jamani, ni kwa ajili ya usalama wetu sisi wenyewe. Wengine wameenda zaidi, wamekata kabisa mpaka zile beacon. Yaani beacon tumeiweka kukuonyesha kwamba mpaka wako ni hapa, na serikali imetumia gharama kuweka hiyo beacon. Lakini bado mtu anakuja anafanya nini? Anaitoa. Mwingine anaenda anafungua zile bolt pale, zile nati ambazo zimefungiwa pale kwenye ile nguzo. Unapoifungua ile nati, zile vyuma zimeunganishwa kwa kutumia zile. Unapoifungua ile nati, ile chuma itaendelea kuwa imara. Ile chuma inaweza ikatokea siku ikafanya nini? Ikashuka, kwa sababu zile nati imeshazifungua zote. Sasa ikishuka ile nguzo, kumbuka ule ni umeme mkubwa, sio kwamba unahudumia tu Shinyanga. Ikishuka pale ni mikoa zaidi ya Shinyanga itaathirika, itakosa nini jamani? Umeme. Na kama alivyosema hapa kiongozi, gharama yake ni kubwa, bilioni 1 karibia nguzo moja inakaribia. Sasa unaingiza serikali hasara kubwa kiasi hicho, kuanza kufanya matengenezo kwenye nguzo, ilete mafundi kutoka sehemu mbalimbali waje wafanye pale kazi, magari yatachoma mafuta kutokea sehemu mbalimbali kuja kutengeneza pale, kwa sababu yako wewe mtu mmoja ambaye unatafuta gunia moja la mpunga pale. Jamani, huo sio ustaarabu. Naomba Watanzania wenzangu tuwe waelewa. Tumeshalipwa fidia. Hii elimu ni mimi mwenyewe nimekuja kutoa, sio mara ya kwanza. Hapa hapa chini ya mti huu huu nimeshakuja zaidi ya mara moja kuzungumzia mambo haya haya. Vijiji vingine ni waelewa, sasa hivi huwezi kuwakuta wamelima pale. Lakini nasikitisha kuona baadhi ya vijiji bado tunakuja unakutana na majaruba, yani hakuna sehemu ya kupita, magari hayana sehemu ya kupita. Watu wamelima ambao tumelima. Jamani, hatutanii. Tumetoa siku ngapi? Tena ametoa siku nyingi. Vijiji vingine tumewapa siku 3 kuanzia jana. Tumewaambia kufikia kesho kutwa Ijumaa tukirudi pale tusikute chochote. Tulikuwa na uwezo wa kuja na watu wakafyeka, lakini hii inaleta shida kwa sababu watu wanasema TANESCO wamefyeka nini mazao yetu. Lakini sisi kwa sababu tayari tumeshakulipa na tumeshakuambia zaidi ya mara moja usilime, lakini wewe umelima. Sasa tunaomba wewe mwenyewe utii sheria bila shuruti, kafyeke mazao yako. Tutakapokuja wiki ijayo tukakutana na mazao, jamani, viongozi wetu naomba TANESCO isilaumiwe. Si ndio jamani eh? Eti kuna atakaye laumu kweli? Wananchi wenzangu, kuna atakaye laumu na elimu hii tuliyoitoa kwa maelezo haya? Sasa naomba wale wote tuliolima, kama alivyosema afisa usalama, basi sisi tutarejea kama maelekezo haya.
Ndugu wanasangirwa, ninachoomba ni kwamba wale watu waliolipwa wasije wakaleta matatizo. Kwanza ulilipwa ukawekewa mpaka, mpaka leo unasema sijauona mpaka. Sasa ukikamatwa bilioni 1 utaipata wapi? Pili, katika ndani ya serikali ya kijiji tusipokaa na hawa mabwana umeme hatutaupata kwa haraka, kwa sababu inataka tushirikiane, tuheshimiane mipaka yao. Hata tunamtuma mwenyekiti na sisi tunaomba Sangilwa wote tuwe na umeme, tutapata kwa haraka. Mimi kwa naomba ndugu zangu waliotufikia wageni wetu, naungana kwamba wasije wakamwona mwenyekiti kwamba huyu mwenyekiti ni mkorofi. Kama umelipwa, heshimu hela uliyoipewa. Mimi naishia pale kuanzia leo, tusije tukasikia tena kero hii.
Baadaye distance yake iweje, ili wakulima wapate kujua mwisho wa jembe uwe ni upi kuelekea kwenye nguzo ile ya umeme.
Umeelezea zile nguzo zile za masafa marefu zile. Vipi hizi nguzo zingine? Maana sasa hivi umeme unaendelea kuingia vijijini. Kwa sababu sasa hivi kila kijiji kuna nguzo za umeme, kila kijiji kuna nguzo za umeme. Vipi na zenyewe mama? Maana Kwenyewe tungepewa kupewa elimu kwa sababu umeme ni hatari, pamoja na kwamba umeme ni maendeleo, lakini ni hatari, ni hatari mara moja. Na kwenyewe mngekuwa mnapita pita na kwenyewe mnatujaribu kutuongoza.
Na serikali ishasema tunatakiwa kuacha mita 2, si ndio? Nguzo iko hapa, unataka kuendelea na shughuli yako, ile nguzo inayokuletea umeme, baada ya mita 2, hatua 2, endelea na shughuli zako. Lakini kuna zile zingine ambazo zinakuwa zimebeba nyaya tatu za mbao hizo hizo, lakini na zingine sasa hivi za zege zinakuwa zina nyaya ngapi? Tatu. Umbali unaotakiwa kuacha wenyewe ni mita 5 kulia na mita 5 kushoto. Mzee wangu, nafikiri nimekujibu swali lako. Tuendelee kuzingatia swala zima la nini? La usalama.
Kila kitu kinachoongelewa yeye ni kulidharau tu. Kwa hiyo sisi kwenye ofisi hii hatutaweza kuwa tunang'ang'ania mtu huwa hasikii mamlaka ya serikali yanaongea nini au hayataki nini. Onyo mliopewa mlizingatie, na baadhi ya nguzo hizi zingine tunazotumia sisi kwenye majumba yetu na yenyewe yamezungumziwa. Tuheshimu mradi wa TANESCO. Nadhani mimi onyo liliotolewa ukiletwa hapa sitakuwa na mamlaka ya kulipinga, na sisi tumesikiza kwa pamoja. Maana yake wewe utaondoka na wao ulioyataka, mimi naishia hapo. Tuogope sana miradi inayokemewa na serikali. Asanteni sana.